Angalia mfano leo sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya ndoa ametufanyia hii ndoa kuwa sahali sana. Kwa nini baadhi ya Waislamu wanaifanya maisha ya ndoa kuwa ngumu? Na kwa nini baadhi ya Waislamu wakaifanya ndoa yenyewe kuwa ngumu? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake wametufanyia sahali ya ajabu. Yaani wewe leo unafungishwa ndoa mwanamme, dakika 5 ni nyingi mkekani, kwenye mkeka hapo haifiki hata dakika 5, au juu ya meza dakika 5 ni nyingi nakwambia. Kama Mtume alivyosema, fattaqullaha fi nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya hawa wanawake hawa. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, wa fi riwaya bi amani llah, nyinyi mmewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amana ni kitu ambacho umekabidhiwa, huwezi kuitesa, huwezi kuitupa, huwezi kuiacha ovyo, utailinda. Maana yake ni amana hichi umepewa, sio kitu ya kuchezea. Maana ikiwa wewe leo huwezi kubali mtoto wako wa kike ateswe na mume wake, vipi wewe leo unamtesa mtoto wa watu? Ni amana hiyo. Kisha Mtume akasema, wastahlaltum furujahun bikalimatillah, mkahalalishiwa nyinyi wanaume sehemu zao nyeti hawa wanawake kwa maneno tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno maana yake nini? Alishikwa mkono huyu mwanamume wakati wa kufungishwa ndoa, imma na walii wake ambaye ndo walii wa mke wake ambaye ni baba yake ambaye ndo walii number 1, au akamkabidhi kadhi au shekhe, akamwambia ule kijana mwenye kuoa, ya fulan bin fulan, akaitikia naam, nimekuoza, nimekuoza, kwa sigha ya fi'lu madhi, ankahtuka wa zawajtuka, nimekuoza fulani binti fulani, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema, na kama kuachana, kuachana kwa wema, kwa mahari yake pesa kadhaa. Kisha ule kijana akakubali, akasema nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari yake pesa kadhaa. Basi mwili wa ule mwanamke ishakuwa halali kwake yeye, ila katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Sasa Mungu ameifanya ndoa kuwa nyepesi kiasi hichi. Kwa nini Waislamu wengi leo wanaifanya maisha ya ndoa kuwa ghali, maisha ya ndoa kuwa inaonekana kwamba ni ngumu katika maisha yao? Wewe angalia viumbe wengine, hawa viumbe wengine wanyama hawa hawapati hii haki ya kitendo cha ndoa mpaka mwanzo wapigane. Wale mafahali, wale madume mwanzo wapigane, atakayeshinda ndo atapewa haki hiyo. Na saa nyingine atauawa mmoja wao, atangolewa pembe, atadungwa katika sehemu mbaya ya mwili, atajeruhiwa, alafu ndo apewe hichi kitendo. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametufanyia sahali, na bado inaonekana Waislamu wengi leo hii ndoa inaelekea kuwashinda, mpaka inaonekana kana kwamba maisha ya ndoa sasa hivi inaelekea kufaili. Ripoti ya kadhi imetoka mwanzo wa mwaka huu katika nchi yetu ya Kenya hii, wanasema kwamba talaka zinazotoka kwa mwaka katika nchi yetu ya Kenya ni nyingi kuliko ndoa zinazofungwa. Ikiwa kuna ndoa 100 inafungwa kwa mwaka hapa Kenya, basi talaka ni 120. Kwa nini imekuwa hivi yani? Na Mungu ametufanyia ndoa kwa sahali. Kwa nini watu wanailaumu ndoa leo? Hawajilaumu wao wenyewe, wameacha misingi ya ile ndoa. Na inaonesha wazi Waislamu wengi leo wameshindwa kuilinda ndoa zao. Vijana wanaolewa watu wa kike bado wadogo, vijana wengine wanaoa bado wadogo. Yeye yani bado hana ujuzi na mambo haya, anatakana kufundishwa hasa. Akili yake ni kupeana talaka, talaka, talaka. Mtoto wa kike naye ikitokea fujo kidogo si sababu ya talaka, lakini atamwambia mume wake, naomba unipe talaka yangu. Utashangaa kusikia zile sababu ambazo zinazotoka, wallahi mengine ni ya kutoa machozi. Kuna mmoja tumehudhuria katika sulhu, mume wake anamtuma maziwa, mke wake anamtuma mume wake maziwa usiku baada ya isha. Anamwambia unakwenda isha msikitini, basi usisahau kuniletea maziwa.
Mtoto anahitajia maziwa na kesho asubuhi kuna kupika chai mapema ili watu wapate kwenda shuleni mapema na wewe pia uende kazini mapema. Mume anaenda msikitini, anafika kule anakutana na wenzake, wanaanza mazungumzo, akitahamaki imefika saa 4, anarudi nyumbani amesahau. Mke wake anamuuliza, so nilikutuma maziwa mimi? Anaambia, wallahi mke wangu nakuomba msamaha sana, wallahi nimesahau sheikh. Nilikutana na marafiki zangu kule nikaanza mazungumzo, ilikuwa mazungumzo muhimu, nimesahau. Wacha basi na saizi, sasa maduka yameshafungwa, siwezi tena. Wacha nitakuletea kesho asubuhi. Yule mwanamke akamwambia huyu mwanamume, ikiwa mambo ndo haya basi mimi naona bora tuachane tu. Na wallahi hauwezi kuamini huyu mwanamume alitoa talaka. Akaambia hivyo unavyotaka basi nimekupa talaka moja. Hivi hivi tu. Yaani maana yake watu hawana subra, hawana hata ile adabu na heshima ya kukumbuka mambo haya kwamba tumeoana kwa sababu ya kuishi, sio kuachana. Na hii yote mara nyingi inatokea pindipo mume na mke wake wanapoacha kuongea, kama Sheikh Saad ametaja hapa. Tumekuta kwenye kikao kimoja mume haongei na mke wake leo ni miaka 2, na mke yuko kwao, yuko kwao, wala hana haja, hakuna mtu mwenye kujali. Wajomba wako, mashangazi wapo, wazazi wapo, wanajua hao wamekosana, wanaangalia tu na hawajapeana talaka, wala talaka haijatoka. Sasa Waislamu wengi leo wanakosea hapa, na leo hakuna nyumba ambayo haina matatizo yake. Hata nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwepo na matatizo na Mtume akisuluhisha mambo yao. Inapotokea tofauti baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na mume wako, waiteni wazee upande huu na wazee upande huu, waiteni mashekhe na wazee wenye hikma, waingilie kati, wayasuluhishe hayo. Si aibu. Wewe unanyamaza nyamaza na mambo yako na mume wako, hutaki watu wajue. Ukifikiri kwamba unacheza mchezo wa amani, kumbe unampatia sheitani nafasi katika maisha yako, na atakuja kuivunja hiyo nyumba. Na ameshavunja nyingi tu, nyingi Waislamu. Kwa hivyo dini yetu ni nyepesi. Sisi Waislamu ndo ambayo tunaifanya hii dini kuwa nzito sana, kiasi ambacho leo inaonekana inakwenda kutushinda.